Katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam, Jumapili ni siku ya Bwana.
Inafurahisha siku hii kuwa miongoni mwa maelfu ya watu waliokusanyika mahali pamoja wakimsifu Mungu kwa nyimbo nzuri na kumwabudu katika roho na kweli, na kweli, na kweli, na kweli.
Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya neno la Mungu katika siku mojawapo ya Bwana yakiletwa kwetu na Askofu Mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe.
Hakika hutakuwa ulivyo baada ya neno hili lililojaa nguvu ya Mungu. Fungua moyo wako kupokea chakula cha kiroho. Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tumwombe Mungu. Mungu wetu, tunasema asante kwa jinsi ambavyo imekupendeza kutuleta katika semina hii ili tupate kujifunza mfululizo wa masomo yanayohusiana na kuoa au kuolewa. Mpe kila mmoja wetu kuliweka kila neno unalotufundisha katika mioyo yetu na kulitendea kazi, ili tupate kuwa kielelezo kwa waaminio na tena tupate kuwa nuru ya ulimwengu, ili kila mmoja anayetuzunguka apate kujua kweli sisi ni wanafunzi wa Yesu. Mpe kila mmoja wetu kukaa katika neno lako kwa gharama yoyote, ili tupate kuangaza katika giza zito linalotuzunguka bila kujali nani anasema nini, lakini tukijali Biblia inasema nini. Bwana mwema, Roho Mtakatifu ambao amefanya makao katika kanisa hili, tunakusihi utufundishe njia itupasayo kuiendea, ili tupate kuona sio tu ukikaa kwetu, lakini ukidumu na kujidhihirisha kwetu kwa namna kubwa na ya ajabu nyakati za mwisho, na kutufanya kuwa chachu ambayo hatimaye itachachusha donge zima, si kwa uovu, lakini kwa wema na kwa usafi, katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema, kwa sababu sasa unaanza kuzungumza nasi. Sema na watumishi wako tunasikia, katika jina la Yesu. Amen. Vizuri sana.
Tunakuwa leo katika semina ya masomo kadhaa ambayo ni mfululizo wa masomo yanayohusiana na kuoa na kuolewa. Na somo letu la kwanza katika mfululizo wa masomo haya ambalo tunaanza nalo sasa ni hasara na faida za kuoa na kuolewa. Hasara na faida za kuoa na kuolewa. Hasara na faida za kuoa na kuolewa. Na tutajifunza somo hili kwa kuliangalia chini ya vipengele vitatu vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, hasara za kuoa na kuolewa. Hasara za kuoa na kuolewa. Na kipengele cha pili, faida za kuoa na kuolewa. Faida za kuoa na kuolewa. Kipengele cha tatu, jinsi ya kufanya. Jinsi ya kufanya. Kipengele cha kwanza, hasara za kuoa na kuolewa. Hasara za kuoa na kuolewa. Hasara za kuoa na kuolewa. Tunapokuwa tumefikia umri ambao tunaweza kuoa au kuolewa, hatuna budi kutafakari kwa makini jambo hili ambalo tunataka kulifanya baada ya kulielewa vizuri, ili tusiathirike katika usafi na utakatifu wetu. Maana Biblia inasema itatufaa nini tukiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi zetu? Lolote lile ambalo litakuja kutuondolea uwezekano wa kuishi milele na Baba yetu aliye mbinguni, hata kama linaonekana ni zuri namna gani, litakuwa halina maana kwetu. Ndio maana hatuna budi kulitafakari swala la kuoa na kuolewa katika pande zote, ili tuweze kujua jinsi ya kufanya kuhusiana na kuoa au kuolewa, ili yamkini viwango vyetu vya usafi baada ya kuokolewa visiweze kuathirika. Sasa katika hatua ya mwanzo hapa tunaangalia hasara za kuoa na kuolewa ili kufahamu upande mmoja wa sarafu na baadaye kuangalia tena upande wa pili wa sarafu wa faida za kuoa na kuolewa. Hasara za kuoa na kuolewa.
Baada ya kuwa tumeokolewa, ni muhimu kwa kila mmoja wetu kuelewa kwamba kuoa au kuolewa ni jambo jema, kwa sababu pale mwanzo alipomuumba Adamu na Hawa, Mungu wetu alisema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na katika Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 18 tunasoma, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na akaumbwa mwanamke kutokana na mwanamume, akafanyizwa Hawa kutokana na mwanamume Adamu. Kwa msingi huo, na katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11, Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 11, Wakorintho wa kwanza 11:11 tunasoma, walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tena walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Sasa katika mpango wa Mungu, kwa msingi huo kutakuwepo kuoa na kuolewa, na kufanya hivyo sio vibaya, ni kufanya vema. Lakini pamoja na kwamba ni kufanya vema na kuna faida zake kama tutakavyoweza kuona mbeleni kidogo, kila mmoja wetu hana budi kufahamu kwamba kuoa au kuolewa baada ya kuwa tumeokolewa kuna hasara zake. Paulo mtume ambaye alitenda kazi kuliko mitume wengine wote waliokuwa wameoa na kuolewa, anaelezea kwamba angetamani kuona kila mmoja wetu ambaye anataka kufanya kazi kama yeye alivyoifanya akiwa hajaoa au kuolewa. Angetamani kila mmoja awe kama yeye alivyokuwa. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 7 mpaka wa 8 tunasoma, mpaka wa 9 itakuwa vema zaidi. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Maana yake apendalo Paulo mtume ni kuona watu wote wanakuwa hawajaoa au kuolewa kama jinsi yeye ambavyo hakuoa. Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Paulo mtume hapa anaeleza kwamba kama mtu anaweza akajizuia, anaweza akaishi bila kuoa au kuolewa, jambo hilo litampa manufaa zaidi kuliko kama angeolewa au kuoa. Jambo hilo ni zuri zaidi kuliko kama angeoa au kuolewa. Ni muhimu kufahamu kwamba moja kati ya makusudi ya watu kuoa na kuolewa pale mwanzo ilikuwa wapate kuzaa na kuongezeka na kuijaza nchi. Na Mungu mwenyewe anawaambia Adamu na Hawa katika Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Hata baada ya gharika wakawa wapo tena wanaume wanne na wake zao wanne, na Mungu akarudia maneno hayo katika Mwanzo 9 mstari wa kwanza. Mwanzo 9 mstari wa kwanza, Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Makusudi ya kuoana, moja kati ya makusudi ya kuoana yalikuwa kuzaa na kuongezeka ili kupata kuijaza nchi. Lakini makusudi haya sasa katika wakati tulio nao hayana msingi sana, kwa sababu nchi kwa ujumla imekwisha jazwa. Tuna watu wengi sana leo duniani kiasi kwamba hata sehemu nyingine wingi wa watu umekuwa ni tishio kwa maisha mazuri katika jamii. Sehemu kama China kuna watu zaidi ya 1,000 milioni katika nchi hiyo, na hali hiyo imeweza kuathiri watu hao kimaendeleo kwa namna nyingi mbalimbali. Kwa hiyo swala la sasa kwa wakati tulionao sio kusema nchi inahitaji kujazwa hasa kama ilivyokuwa nyakati hizo za baada ya gharika ambapo wako watu wanane tu juu ya uso wa dunia, au wakati wa mwanzo ambapo yuko Adamu na Hawa peke yao. Tatizo hilo sio kubwa sasa kama lilivyokuwepo mwanzo nyakati hizo, lakini tatizo kubwa zaidi lililoko sasa ni kwamba watu wengi hawa wanaokaa juu ya uso wa dunia hawamjui Mungu, hawajaokolewa, hawajakutana na Bwana Yesu. Na mamilioni kwa mamilioni ya watu wanaokaa juu ya uso wa dunia Hawajafikiwa na Injili na wanahitaji watu leo ambao wataweza kuwafikia na Injili kwa namna ile ile walivyofikiwa nyakati zile za Paulo mtume. Hili ndio tatizo kubwa sana machoni pa Mungu, kwamba watu wengi namna hii wanaangamia na wanahitaji msaada wa watu waliokolewa kama sisi ili kuwatoa katika upotevu walionao. Sasa Paulo mtume akasema, kama tunataka kufanya kazi hii ambayo yeye aliifanya kwa ufanisi, ni heri wawepo watu watakaokuwa tayari kukaa kama walivyo bila kuoa au kuolewa. Hawa watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuwaleta watu wengi zaidi kwa Kristo kama wataweza kujizuia na kuishi katika usafi katika muda wa maisha yao. Kwa sababu hiyo akasema, nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Na hapo utaweza kuona hususan anaandika juu ya kanisa la Wakorintho. Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Akasema kama mtu ana neema hiyo ya kuweza kukaa bila kuoa au kuolewa, atafanya vyema kukaa hivyo. Tena akasisitiza, lakini nawaambia wale wasioa, yani wasioa bado au wasiolewa, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawezi kujizuia, na waoe au kuolewa, maana ni afadhali kuoa au kuolewa kuliko kuwaka tamaa. Maana yake kama hawezi kujizuia, basi waoe au kuolewa. Lakini kama wanaweza kujizuia, wakikaa bila kuoa au kuolewa, hawana budi kufahamu kwamba kuna faida zake katika kufanya hivyo. Kwa nini Paulo mtume anaeleza hapa kwamba ni heri watu wakae bila kuoa au kuolewa? Anatoa ufafanuzi juu ya hasara za kuoa na kuolewa, na anaeleza kwamba kuoa au kuolewa kunaleta masumbufu ambayo yanamfanya mtu aliyeokoka kupunguza uwezo wake wa kujitoa mbele za Bwana katika kuitenda kazi yake na kufanya mapenzi yake. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 mstari ule wa Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari ule wa 32 anaeleza kwa nini anataka watu wakae kama yeye alivyo. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 32 mpaka mstari wa 35. Wakorintho wa kwanza 7 mstari ule wa 32. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 mstari ule wa 32, labda tunaweza kusoma mpaka 38, itakuwa vizuri zaidi. Wakorintho wa kwanza 7:32 mpaka 38. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Anaita neno la Mungu hapa linasema kuoa au kuolewa ni masumbufu. Lakini nataka msiwe na masumbufu.
Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti kati ya mke na mwanamwali, yaani mwanamke aliyeolewa na msichana ambaye hajaolewa. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, yaani si kwamba nataka niwalazimishe kukaa katika hali ya kuoa, ya kuacha kuoa au kuolewa. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Anasema tukioa au tukiolewa tutaanza kuvutwa na mambo mengine na kupunguza kasi yetu tulionayo ya kumhudumia Bwana. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Lakini mtu awaye yote akiona ya kuwa hamtendei mwanamwali wake vipendezavyo, na ikiwa huyo amepita uzuri wa ujana wake, na ikiwapo haja, basi afanye apendavyo, atende dhambi na awaruhusu waoane. Kama binti olewa, mzazi anasema kama binti atakayekuolewa kwa uthabiti wa moyo wake hana sharti, na mzazi wa binti huyo hana sharti, hapasi kumlazimisha binti huyo kutaka kuolewa. Lakini kama binti huyo anaweza kuyatawala mapenzi yake, mzazi huyo vile vile anaweza akamlinda binti hiyo kuhakikisha anatawala mapenzi yake na kukaa katika hali ya kutoka kuolewa katika usafi, basi binti huyo asipoolewa anatenda vema. Mzazi huyo wa binti anapomwachia binti hiyo bila kuolewa bado anatenda vema, si dhambi. Basi hivyo na amwozae mwanamwali wake afanye vema, na yeye asiyemwoza atazidi kufanya vema. Tuseme wote, atazidi kufanya vema. Okay. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba kuoa au kuolewa ni kufanya vema, na kutokuoa au kutokuolewa ni kuzidi kufanya vema. Tuseme wote, kuoa au kuolewa ni kufanya vema, na kutokuoa au kutokuolewa ni kuzidi kufanya vema. Aha, kuzidi kufanya vema. Paulo mtume hapa anaeleza ukweli ambao ni ukweli ulio halisi kabisa, kwamba kuoa au kuolewa ni kuwa na masumbufu, na mara moja binti anapokuwa hajaoa, binti anapokuwa hajaolewa ni mtu mzima, anakaa mwenyewe, amepanga chumba kwa mfano, ameokolewa, ataweza kujitoa kipekee katika kuitenda kazi ya Bwana bila kuvutwa na mambo mengine. Akiweza kujizuia akakaa katika usafi, Ataweza kuitenda kazi ya Bwana bila kuvutwa na mambo mengine. Lakini mara anapokuwa ameolewa tayari amekaribisha masumbufu mengi. Na wengi wetu tutakuwa ni mashahidi. Tumeona mabinti wazuri hapa, mabinti ambao walikuwa watenda kazi wazuri sana, lakini baada ya kuolewa viwango vyao vya utendaji wa kazi vimeshuka kabisa. Wamekuwa na masumbufu mengi sasa ambayo yanawakabili, ambayo yamewazuia kuitenda kazi kama kwa namna ile walivyokuwa wanatenda kazi kabla ya kuolewa. Na binti aliyekuwa anaonekana wakati wote akiitenda kazi ya Bwana mahali hapa, sasa hana uhuru wa kufanya hivyo tena. Lazima aangalie jinsi ya kumpendeza mumewe. Binti ambaye alikuwa anawahi sana katika ibada hapa na kuwa kielelezo katika huduma, sasa ameolewa, hawezi kukurupuka tu na akatoka nyumbani kwa haraka mapema kama alivyokuwa anafanya kama mumewe aliyemwoa sasa ni goigoi. Itamlazimu kumsubiri mumewe goigoi ili waje pamoja kanisani, akiwa amemshikia mfuko wa Biblia yake. Na kwa hiyo sasa tunamwona binti huyu anachelewa sasa, tofauti na mwanzo. Vipi binti, mbona siku hizi huwahi? Yaani nikitaka kuwahi mume ananiambia hivi, ananiambia vile. Hawezi kutenga tu chai sasa akamwachia hapo. Mume anasema hana upendo, na atamwambia mambo mengi. Kuna mambo mengi atatakiwa kuyafanya sasa ambayo alikuwa halazimiki kuyafanya. Zamani binti huyu alikuwa anaweza asubuhi mara moja akaoga tu maji ya baridi, amezoea maji baridi, anaoga tu namna hiyo, tayari ameshakurupuka, amekwisha kwenda tayari, amekwisha wahi. Lakini sasa mume hataki maji ya baridi, anataka maji yaliyochemshwa. Kwa hiyo asubuhi la kwanza nichemshie maji. Baada ya kumchemshia maji, nataka chai itengwe mezani. Na zamani alipokuwa peke yake huyu alikuwa anaweza akipika chai anakunywa mwenyewe hivyo hivyo, wakati bado hata iko anaipua jikoni anakunywa, ananywea huko huko. Lakini sasa lazima wakae mezani, mazungumzo marefu. Chai ambayo ilikuwa inaweza kunywewa robo saa, sasa inaweza kuwa saa nzima. Na hapo ni mwanzo mwanzo tu wa mambo. Lakini hatimaye binti huyu akiwa mjamzito, sasa ndio kumekucha. Sio siri dada zangu, sio siri. Waulize wanawake walioolewa watakwambia sio siri. Ujauzito ni masumbufu hasa, sio siri. Na unapobeba kiumbe kingine katika tumbo, basi kunakuwa na mambo mageni mengi yanayoingia ambayo yanaleta usumbufu. Miezi yote 9 ni usumbufu tu, na wengine usumbufu unaanza dakika ya kwanza kabisa ya kushika ujauzito, moja kwa moja miezi 9 ni masumbufu tu, na ndio mwanzo wa hadithi zilizoisha. Tumbo linauma, miguu imevimba, na huku vinachoma, na ni mfululizo wa mambo hayo. Kichwa kinauma, ni mfululizo wa mambo hayo, kwa sababu sasa mazingira ya mwili yanabadilika, kwa sababu kuna kiumbe kingine ambacho kimo ndani. Masumbufu yameanza hapo, na siwezi kula ugali, sijisikii, Iko mimba nyingine ni ya chips na kuku tu, na mimba nyingine ni ya kula udongo wa kichuguu, na mimba nyingine ni ya kula majivu. Kila mimba ina namna zake tu, na haya ndio masumbufu anayozungumza Paulo mtume, na haya ndiyo masumbufu anayozungumza. Anasema nataka msiwe na masumbufu hayo, yatakuja. Huyu aliyekuwa anaweza kukimbia kwa mikiki mikiki, sasa hawezi kukimbia tena, ana masumbufu katika mwili wake. Katika kipindi chote cha ujauzito hataweza tena kufanya yale aliyokuwa anafanya mwanzo. Hawezi kusimama kwa muda mrefu kama alivyokuwa anasimama mwanzo alipokuwa anaimba kwaya. Hawezi kufanya mambo mengi ambayo alikuwa anayafanya mwanzo. Hawezi mikiki mikiki ya utendaji wa kazi aliyokuwa nayo hawezi kuikabili sasa, kwa sababu mwili wake umebadilika na kuna maradhi yasiyoisha katika mwili wake kutokana tu na mabadiliko ya mwili, ya mabadiliko ya maumbile katika mwili. Na sasa kwa miezi 9 ni masumbufu matupu. Na hata mwingine kwa msingi huo sasa alikuwa mwombaji sana mwanzo. Ni rahisi kuona na ni kawaida wajawazito wengi sio waombaji. Mwanamke yeyote ambaye alikuwa mwombaji kabla ya kuwa mjamzito, sasa anapokuwa mjamzito kuomba ni shida. Hawezi kupiga magoti kama alivyokuwa anapiga magoti mwanzo. Hata maumbile yamebadilika. Hawezi kuwa na mikiki mikiki ya maombi kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Maumbile yamebadilika. Hawezi kufunga kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Maumbile yamebadilika. Na ujauzito utamfanya mtu kuchoka wakati mwingi. Kwa hiyo wakati mwingi akijilaza tu kwenye kochi kidogo tu kama anapumzika ni usingizi. Maumbile yamebadilika. Kwa hiyo utaweza kuona hawezi kuwa katika hali ya maombi kama alivyokuwa mwanzo. Na haya ni masumbufu ambayo Paulo mtume anasema. Mtu yule ambaye alikuwa anampendeza Bwana katika kila jambo alikuwa analifanya, sasa yako masumbufu ambayo ameingia, ambayo sasa yanamfanya asiweze kufanya yale alikuwa anayafanya mwanzo. Anaweza sasa akawa hawezi kuhudhuria ibada zote kama alivyokuwa anafanya mwanzo kwa sababu mbalimbali. Mikiki mikiki ya mabasi ya mjini kama anakaa mjini, sasa haiwezi kama alivyokuwa anaiweza mwanzo. Na kubanana banana namna hiyo kwenye mabasi ya mjini kama daladala kwa watu wa Dar es Salaam au mabasi mengine ya miji mingine, sasa kutakuwa ni kero kubwa kwa mwanamke huyu. Kama mwanzo alikuwa hata kama hana nauli anaweza kutembea masafa marefu kwenda kanisani, kutokana na maumbile yake sasa hawezi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kawaida kuona wanawake wengi wanapokuwa wajawazito, miezi kadhaa ya ujauzito wao wakiwa hawaji kabisa katika ibada kanisani. Ni kweli? Ni kweli? Aha. Hayo ndio masumbufu anayosema Paulo mtume. Yeye ambaye alikuwa anahudhuria ibada siku zote, sasa hahudhurii ibada siku zote kwa sababu ameolewa na amekuwa mjamzito sasa. Na huyu ambaye hatahudhuria ibada labda miezi 5 au 4 ya ujauzito wake, kiroho chake unafikiri kinakuwaje? Kitakuwaje kiroho chake?
Itashuka bila shaka, itashuka bila shaka. Sasa afadhali ingeishia hapo kwamba baada ya ujauzito sasa amepumzika moja kwa moja, lakini anapojifungua mtoto masumbufu ndio yanaanza hasa, ndio kumekucha hasa. Baada ya masumbufu yote ya ujauzito, sasa amejifungua mtoto, ndio kumekucha hasa. Na mwanzoni hawezi kuja na mtoto mapema mapema, wengine wanasema mpaka shingo ikaze. Hawezi kuja mapema mapema na mtoto kanisani, vipi shingo haijakaza? Haya ndio masumbufu hayo. Hiyo shingo haijakaza ndio masumbufu anasema Paulo Mtume. Na shingo ikikaza, haya tunamuona kanisani. Akija kanisani hawezi kutulia tena kufuatilia masomo na kuandika notes vizuri kama mwanzo, lakini wakati wote atakuwa anahangaika kuhakikisha kwamba mtoto yuko katika hali nzuri. Ndio anasema, ndio hili linalotajwa hapa, anavutwa sasa na mambo mengine, anavutwa na kuhakikisha kitoto kile kinapata hewa na akipati joto. Kwa hiyo utakuta wakati wote ni mtu wa kuinuka. Anakwenda wapi? Ana nepi mtoto. Anafanya jambo jema, maana mtoto lazima abadilishwe nepi. Anakwenda kumbadilisha nepi, akirudi vipengele viwili vilishapita, na anakaa kufuatilia kipengele kinachofuata cha somo, ajue hata alikoanzia, na akijaribu kuandika kidogo notes, kitoto kimeshakuwa na nguvu, kinamnyang'anya kalamu, kinatupa kalamu mbali kabisa, kwamba mama unaandika vitu gani, nishughulikie mimi. Na ni masumbufu hayo ambayo Paulo Mtume anasema. Na mtoto ameshakuwa sasa na miezi kadhaa, anaweza kutambaa, kumekucha sasa, bado hajapumzika mama huyu. Mtoto anatambaa sasa, haridhiki kukaa sehemu moja, anataka kuonyesha kwamba anaweza kutoka hapa akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mama yule aliyekuwa kiti hawezi kukalia kiti, anatafuta mahali pa kukalia kwenye sakafu ili kumruhusu mtoto kutambaa anataka, maana akimzuia kutambaa anapiga kelele na anataka asilete fujo kanisani. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anatambaa sasa anakwenda huko na kule, mama wakati wote lazima afuatilie mtoto anakwenda wapi, anaenda kuokota kitu gani, anaenda kuchukua udongo na kutafuna, anaenda kufanya nini. Na akina mama wengi wenye watoto uwezo wao wa kufuatilia neno ni mdogo sana kanisani. Ni kweli? Semeni kweli. Aenda masumbufu anasema Paulo Mtume. Haya, leo naona ndio maana tunataka tuzungumze pande zote za sarafu ili tufahamu hasara zake na tufahamu faida zake, alafu tujue tufanye nini, si ndio? Aha. Na mama huyo hatimaye atavumilia namna hiyo kiroho, kwa namna yote lazima kitashuka, lazima kitashuka. Ana mtoto sasa, alikuwa ni kiongozi wa kanisa la nyumbani, hana uwezo wa kwenda masafa marefu namna ile kuwatembelea wanafunzi wake, kuwatembelea wale wanaoongoza. Alikuwa mtendakazi, anafuatilia watoto wachanga kiroho, hawezi kwenda masafa marefu kuwafuatilia watoto wake wachanga kiroho tena. Mambo mengi tu yatakongoroka, mengi tu, hata watoto wake wengine wachanga alikuwa anafuatilia watarudi nyuma kwa sababu hawana msaada sasa kwake waliokuwa naupata kabla hajakuwa mjamzito, kabla hajakuwa na mtoto. Na mambo mengi sasa yanakuja hapo. Na upande wa mume hivyo hivyo, tangu katika kipindi cha ujauzito kuna mambo mengi sasa masumbufu sana. Safari za kwenda hospitali haziishi. Leo kliniki, kesho kuna kwenda kuangaliwa kwa sababu miguu inavimba, kwa sababu kuna matatizo haya na yale, moyo unakwenda kasi.
Safari za hospitali ni nyingi sana wakati mwanamke ni mjamzito, gharama zake ni kubwa kwa upande wa kaka, na kuna masumbufu mengi sana namna hiyo katika kulea ujauzito huo, masumbufu mengi tu. Na huyu kaka kabla ujauzito alikuwa anaweza kujilaza akajigeuza mpaka upande wa pili, hawezi kufanya hivyo sasa, anaweza kumpiga teke mama mjamzito na akaleta matatizo. Kuna masumbufu mengi tu, kama utaanza kuorodhesha 1, 2, 3, 4, 5 ni mgogoro, na hayo yataendelea kwa namna nyingi sana kumfanya kaka naye hata akiwepo kanisani roho iko juu. Vipi? Yaani nimemwacha mke wangu kule nyumbani, sijui kama nitamkuta nyumbani. Hali yake usiku mzima, yaani pressure ilipanda na anahemea juu juu. Sasa sijui, Bwana tu atusaidie. Kwa hiyo hata maombi yake kaka sasa yamebadilika. Zamani alikuwa anaombea watu muda mrefu waokoke, maisha yao yabadilishwe, lakini sasa Bwana tusaidie mke wangu ili ajifungue salama, ndio maombi yake. Punguza pressure. Na kuna mambo mengi sasa masumbufu ambayo yanamvuta kuiangalia. Akienda kupimwa kliniki, damu imepungua, unatakiwa kula vyakula vya kufanya uongeze damu, tafuta mboga mboga, tafuna tafuna hata miwa miwa. Kwa hiyo kaka sasa anahangaika huko na kule, anatafuta miwa, anatafuta hiki, anatafuta kile, na kwa sababu ya mikiki mikiki ya kutafuta vinavyotakiwa kuwepo katika ujauzito wa mkewe, maana anatakiwa kufanya hivyo kama kweli ni mume ndani ya nyumba, utendaji wake wa kazi kwa dhahiri lazima utadhoofika vile vile. Hawezi kufanya huduma zile alizokuwa anazifanya kwa ufanisi tena hawezi kufanya huduma hizo kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Na hata mtoto akizaliwa bado mambo hayo yatamhusu kaka kwa muda mrefu sana. Ni kawaida mtoto anapozaliwa hawezi kuhimili mikiki mikiki ya hali ya hewa kama watu wazima. Kwa hiyo ni kawaida kuwa na magonjwa ya kitoto kwa sababu ya hakuna dogo kwa mtoto, hata mafua tu yanaweza kuleta matatizo makubwa, na hivyo bado kutakuwa na masumbufu ya kila namna katika malezi. Mtu huyu alipokuwa hajaoa alikuwa ni rahisi, kama kuna majukumu ya kufanya hapa kanisani, yuko tayari kuwepo hapa hata wiki tatu, analala hapa hapa kanisani. Kwake haijalishi, mradi anakula mahali popote, basi kumekucha. Hakuna mwingine anayemfikiria. Akipita kwa mpendwa, akikaribishwa chakula, basi akirudi nyumbani ni kujilaza. Akipita mahali kwa mama ntilie, akipata chakula fulani, akirudi nyumbani, basi kumekucha. Arudi nyumbani asirudi nyumbani kwake si hoja. Ndivyo ilivyokuwa kwake Paulo mtume. Ye nyumbani ilikuwa huko nakokwenda, hana wa kuangalia kwamba amemwacha nani nyumbani, kulikuwa hamna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo matokeo yake Paulo mtume ilikuwaje? Anakwenda mahali, anaenda kuhubiri, atahamia hapo miaka 3. Sasa una mke, huwezi kuhamia mahali miaka 3. Una familia, utahamia miaka 3 namna gani? Angalia kwa mfano Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza. Tutasoma kwa kuruka mistari kadha wa kadha katika sura hiyo uweze kuona utendaji wa kazi ya Mungu wa Paulo mtume ambao si rahisi kuupata kwa mtu ambaye ana familia. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso. Anazunguka zunguka tu kila mahali, Roho anapomwambia nenda huko anakwenda. Akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Walisikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Alimaliza hilo, tayari amerukia jingine. Akaingia ndani ya sinagogi, akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Huku ni mbali sana na nyumbani kwake, lakini miezi mitatu anahojiana na watu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa, mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka mingapi? Mingapi? Miwili. Hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Yunani. Miaka miwili anaendelea kuhubiri, anawatenga watu, wanafunzi, anaendelea kuwafundisha, anaendelea kuwauliza, mlikwisha sikia habari za Roho Mtakatifu? Hajasikia? Anaweka mikono juu yao. Miaka miwili yuko mbali kabisa na nyumbani kwake, hakuna mtu wa kumuuliza, we Paulo, vipi, mbona hujarudi nyumbani? Hajaacha mtu huko. Na kama angekuwa na familia ingekuwa kazi, watoto wangekuwa na gasi, mke angekuwa anasumbua. Sasa aliweza kufanya hivyo tu kwa sababu alikuwa hajaoa, aliweza kwenda popote tu, na sio tu aliweza kwenda popote, lakini